Mykhailo Drapatyi ambaye ni kamanda vikosi vya ardhini vya Ukraini amekiri changamoto kubwa ndani ya kikosi cha mitambo cha 155 cha Anne wa Kiev kilichofunzwa huko nchini Ufaransa, ikijumuisha viwango vya juu vya watu walioachwa na shirika duni. Drapatyi amesema kwa kweli hilo ni somo hasi, uzoefu mbaya, lakini inapaswa kubadilishwa kuwa aina fulani ya hatua ya kuzuia. Matamshi ya jenerali huyo yalifuatia uchunguzi wa vyombo vya habari uliodai ya kuwa wanajeshi wa kikosi hicho waliotumwa karibu na Pokrovsk wamepata hasara na wamekwenda awali, yaani wametoroka bila ruhusa kwa wingi kutokana na amri na mpangilio mbaya ndani ya uongozi wa kijeshi wa Ukraine. Brigedi ya 155 iliyoundwa kwa msaada kutoka kwa washirika wa magharibi wa Ukraini ilikusudiwa kuwa mradi wa kina wa kutoa mafunzo kwa vitengo vipya vya kijeshi vilivyo na silaha nzito. Tangazo la Rais wa Ufaransa Bwana Emmanuel Macron mnamo mwezi wa sita mwaka uliopita ya kwamba Ufaransa itatoa mafunzo na vifaa vya kijeshi ilikuwa sehemu ya mpango huo. Kikosi hicho kilikusudiwa kujumuisha takribani wanajeshi 5,800, lakini chini ya 2,000 wamepitia mafunzo nchini Ufaransa licha ya Paris kutimiza ahadi zake za kutoa mafunzo na utoaji wa silaha. Uchunguzi pia ulioongozwa na Yuri Butusov ambaye ni mhariri mkuu wa chombo cha habari cha Ukraini kinachofahamika kama Sensornet ulionyesha matatizo katika uundaji na usimamizi wa brigedi inayodaiwa kusababisha kesi 1700 za askari wa Ukraini kwenda awali, kwenda likizo bila ruhusa kutoka kwa kitengo kabla ya kufyatua risasi. Kulingana na Butusov, alisema kushindwa kutoa vifaa muhimu kama vile ndege zisizo na rubani na zana za kivita za kielektroniki kulizuia utayari wa brigedi ya kupambana ilipotumwa mwezi Novemba. Na kukumbusha kwamba pia taarifa hizi na matukio haya ya kivita kutoka huko Urusi na Ukraini, lakini pia Mashariki ya Kati, na maanisha Israeli, lakini pia huko nchini Yemen, unaweza ukayapata moja kwa moja kupitia grupu la WhatsApp, ambako kwenye grupu la WhatsApp nimekuwa nikiweka taarifa na matukio ya moja kwa moja kutoka huko uwanja wa vita. Hivyo basi pia kama utawiwa kupata taarifa hizi kwa njia ya WhatsApp, basi unaweza ukajiunga sasa moja kwa moja kwa kulipia kiasi cha shilingi 2500 kwa muda wa mwezi mzima. Hivyo basi unaweza ukalipia sasa moja kwa moja na ukajiunga moja kwa moja kwa kufanya malipo kupitia nambari ya Tigo Pesa kwa zamani, kwa sasa ikifahamika kama Mixx by Yas, ambayo ni 0679619650, yani 0679619650. Basi karibu sana pia ujiunge na grupu la habari na matukio ya kivita kwa njia ya WhatsApp. Pia Rais wa Faransa Bwana Emmanuel Macron amesema ya kuwa kutatua mzozo wa Urusi na Ukraini hakutakuwa haraka au rahisi. Rais wa Faransa Bwana Emmanuel Macron amesema ya kuwa kutatua mzozo wa Urusi hakutakuwa haraka au rahisi na kutahitaji Kiev kukabiliana na swala la eneo, ambako akizungumza na kongamano la kila mwaka la mabalozi katika ikulu ya Elysee siku ya Jumatatu, Macron alizungumzia masuala kadhaa ya kimataifa ikiwa ni pamoja na mzozo kati ya Moscow na Kiev. Alisema Waukrania wanahitaji kufanya majadiliano ya kweli juu ya maswali ya eneo na ni wao tu wanaweza kufanya hivyo. Rais huyo alisema hivyo. Marekani ya Amerika inapaswa kuwasaidia kubadilisha hali ya hali na kuishawishi Urusi kuja kwenye meza mazungumzo, wakati wanachama wa Ulaya wa NATO wana jukumu la kuandaa dhamana ya usalama kwa Ukraini.
Macron amesema hivyo. Ingawa hakuna pendekezo maalum la amani ambalo limetolewa kwa umma, uvumi katika vyombo vya habari umependekeza kuwa rais mteule wa Marekani Bwana Donald Trump ana nia ya kupendekeza usitishaji wa mapigano ambao utazuia mzozo kati ya mstari wa mbele wa sasa. Baadhi ya serikali za Magharibi zimetaka kushughulikia pingamizi zinazotarajiwa za Kiev kwa hilo kwa kutoa dhamana ya usalama ya Ukraine huku zikisitisha wanachama wa NATO. Rais wa Ufaransa pia alionya ya kwamba hakuna suluhisho la haraka na rahisi nchini Ukraine, ingawa Trump ameahidi kumaliza mzozo haraka mara tu atakapoingia ikulu ya White House huko nchini Marekani. Kuendelea kuungwa mkono kwa Kiev ni muhimu kwa uaminifu wa Magharibi ambao ungedhoofishwa na maelewano yoyote yanayoletwa na uchovu wa Ukraini, Macron amesema hivyo. Ambako pia rais mpya wa Marekani mwenyewe anajua ya kwamba Marekani haina nafasi ya kushinda chochote ikiwa Ukraine itapoteza, Macron alisema na kuongeza kuwa kujisalimisha kwa Ukraine hakuwezi kuwa nzuri kwa wazungu wa Marekani, ambapo Zelenskyy amepiga marufuku kabisa mazungumzo yoyote na Urusi mradi tu Rais Vladimir Putin yuko madarakani, na amesisitiza juu ya jukwaa la amani ambalo litaona Urusi kujiondoa kwa upande mmoja kutoka kwa maeneo yote yanayodaiwa na Kiev, malipo ya fidia na mashtaka ya uhalifu wa kivita.
Na kukumbusha kwamba pia taarifa hizi na matukio haya ya kivita kutoka huko Urusi na Ukraini, lakini pia Mashariki ya Kati, na maanisha Israeli, lakini pia huko nchini Yemen, unaweza ukayapata moja kwa moja kupitia grupu la WhatsApp, ambako kwenye grupu la WhatsApp nimekuwa nikiweka taarifa na matukio ya moja kwa moja kutoka huko uwanja wa vita. Hivyo basi pia kama utawiwa kupata taarifa hizi kwa njia ya WhatsApp, basi unaweza ukajiunga sasa moja kwa moja kwa kulipia kiasi cha shilingi 2500 kwa muda wa mwezi mzima. Hivyo basi unaweza ukalipia sasa moja kwa moja na ukajiunga moja kwa moja kwa kufanya malipo kupitia nambari ya Tigo Pesa kwa zamani, kwa sasa ikifahamika kama Mixx by Yas, ambayo ni 0679619650, yani 0679619650. Basi karibu sana pia ujiunge na grupu la habari na matukio ya kivita kwa njia ya WhatsApp.